Ninamshukuru sana Mheshimiwa Balozi wa Ufaransa, lakini namshukuru pia kwa kuzungumza Kiswahili kizuri sana. Kwa kweli hongera sana. Hii ndiyo faida ya kujua Kiswahili. Huyu baba ametoka Ufaransa kule kilomita maelfu, amefika hapa hivi karibuni tu, anapiga Kiswahili vizuri. Unafikiri hata akimtafuta mwanamke atakataa kwa Kiswahili kizuri cha namna hii? Lakini unamkuta mtu wa humu humu hapa hapa Bongo anajifanya Kiingereza ndio chake. Ni kupungukiwa. Huyu Mfaransa wala hajazaliwa Tanzania, anapiga Kiswahili kizuri. Leo wengine tunafikiri kuzungumza Kiingereza ndio kujua. Ufaransa hawazungumzi Kifaransa, hawazungumzi Kiingereza, wanazungumza Kifaransa. Amekuja huyu baba kwa unyenyekevu mkubwa, anazungumza lugha yetu. Na lugha ya Kiswahili ni ya 10 duniani kwa kuzungumzwa. Kipende kilicho chako. Asante sana Mheshimiwa Balozi, Mungu akujalie sana kwa kuenzi Kiswahili. Na nitaomba waziri anayehusika mumtafutie vitabu vya Kiswahili ikiwa ni pamoja na dictionary, mumpelekee huyu balozi kama zawadi. Nitamwambia waziri wa mambo ya nje mumkumbushe hilo.